Huu ni mwendelezo wa mahojiano ambayo AyoTV imefanya na mstahiki meya wa Kinondoni Songoro Mnyonge akielezea masuala mbalimbali ikiwemo kampeni ya kutokomeza madanguro, lakini pia akiwataka wanawake ama wasichana wanaouza miili yao kufika katika ofisi za manispaa ili waweze kupata mitaji na waachane na shughuli za kujiuza. Sasa yako mengi ambayo ameyazungumza. Miongoni mwa waliozungumza ni pamoja pia na nyumba ambazo zinatoa huduma ya massage. Amezigusa pia, amesema zipo hoteli baadhi pamoja na baadhi ya nyumba ambazo zimekodiwa ama zimefunguliwa maalum kwa ajili ya kutoa massage kwa watu mbalimbali, wanawake kwa wanaume. Anasema hana tatizo kabisa na huduma za massage kama ambavyo watu wengine wanasema ya kwamba ni sehemu ya kuweka mwili sawa na kunyosha misuli, inashauriwa kiafya. Lakini anasema tatizo lake yeye ni kuona baadhi ya maeneo hayo ambayo yamefunguliwa kwa ajili ya massage yanavuka mipaka na kwamba baadhi ya watu wanageuza maeneo hayo kuwa maeneo ya kingono, hususan akitolea mfano baadhi ya maeneo ambako wana ile kitu inaitwa happy ending, kwa maana ya kwamba baada ya massage kufanyika, watu wakimaliza massage wanahamia kwenye upande mwingine wa kufanya ngono, na anasema nako pia kumekuwa sehemu za kufanya ngono zembe na huenda kunaweza kuleta madhara ya kusababisha kusambaa kwa maradhi mbalimbali ikiwemo ukimwi. Kwa hiyo kama ambavyo ameweka nguvu kwenye madanguro, ameweka pia nguvu kwenye upande huo, na anasema atafanya pia ziara ya kushtukiza kwenye baadhi ya nyumba zinazotoa huduma za massage ili kuweza kuona kama kibali ama vibali vilivyotolewa vinafuata utaratibu ambavyo ulivyo ama watu wanafanya huduma ambazo hazipo wakati wakiomba kibali. Mheshimiwa Meya, kuna swala la hoteli na shughuli za massage huko uliligusa pia siku ya baraza la madiwani. Hili nalo likoje?
Ni kweli, si ndio maana nimesema, unajua tunapoenda kwenye utandawazi, utandawazi unatuletea na changamoto nyingi, na hasa kwenye nchi kama ya kwetu. Unajua mtu ukiwa umetoka kwenye ushamba, ukipita mahala ukiona gorofa lazima unasimama unaanza kuliangalia ni gorofa ngapi. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu anayetoka kijijini akija mjini anakutana na basi la mwendokasi linakokotana, anasema mabasi mawili yanavutana. Hiyo ni kwa sababu alikotoka mabasi hayo hayapo, lakini baada ya siku mbili anaona lile jambo ni jambo la kawaida. Sasa shida ninayoiona kwetu sisi wa Tanzania, tunaanza kufuata utamaduni wa kigeni alafu tunasahau heshima na utu wetu kama Watanzania. Kila mahala mna mila na desturi, yaani Mtanzania na mila yake na desturi yake. Ndio maana sisi hapa tuna makabila karibu 130, lakini tunaunganishwa na lugha moja ya Kiswahili. Ehe. Mzungu kusimama stendi hapo anasubiri basi, yuko na mpenzi wake, wakanyonyana wakapigana busu, ni jambo la kawaida. Lakini kwa mila na desturi za sisi wa Afrika, jambo hilo huwezi kulifanya. Kwanza waliokuwa na wewe watasema unafanya nini hapa? Hawatakunyamazia, watataka wakushughulikie kwa mujibu wa nini? Wa sheria, kwamba unafanya kitu ambacho kwa utamaduni wetu ni kitu ambacho hakipo. Leo mwanamke kuvaa kaptula ili ya hivi kabisa, sisi ni kitu ambacho hakipo, atakwenda kuvaa huko. Na ndio maana hata hawa madada poa huwa wanavaa zile nguo zao za hovyo, wanaondoka na kanga. Zile nguo wanaenda kuzibadilishia wapi? Huko. Ni kwa nini wanafanya vile? Mtaani kwake anaondoka akiwa amevaa nguo yake vizuri kabisa, lakini akishafika huko Mwembejini anabadilisha sasa, anapiga vile vinguo vyake vya nini. Ni kwa nini? Anafuata mila na desturi. Sasa na sisi lazima tufike mahala tufuate mila na desturi zetu. Mambo yanayofanyika sasa hivi kwenye mahoteli ndiyo haya yanaendelea kupotosha. Zinafanyika masaji za ajabu, ninyi mnajua. Hoteli zetu nazo zinakuwa ni sehemu ya watu wanafungua, na sasa hivi ni kila hoteli kuna hizo huduma, lakini sio hoteli tu, watu wamefungua hata huku hizo massage parlor.
Na sio tu sio hoteli sasa hivi hizo, talking about massage kwamba kuna zile spa mtaani zipo zile, kuna nyumba maalum ambayo ukiingia ndani unapata massage
Mtaani unaenda kupata massage. Sasa yanayofanyika humo mi sijaingia na naogopa kuingia. Na wengine wanasema unafanya sana kazi, mwili unachoka, uje huku tukushughulikie. Sasa hapana, mke wangu nyumbani anatosha kufanya hiyo kazi. Sina sababu ya kwenda kwa mtu mwingine ya kwenda kufanya hiyo. Sasa huko nako kuna tamaduni ambazo zinazofanyika zinakuwa sio sawa. Yanafanyika mambo ya vishawishi, yanavuruga nyumba za watu, yanapotosha maadili ya Kitanzania.
Na sisi wengine wenye watoto wetu tunaanza kuingiwa na nini? Na wasiwasi na mashaka kabisa kwamba mtu anaona kule ndipo mahala ambapo anatakiwa kwenda. Kwa hiyo huku nako serikali nako iangalie. Sio kwamba tunawaingilia, lakini hatutaki waende kinyume na maadili yetu sisi kama Watanzania. Maadili yetu lazima yazingatiwe. Serikali inatoa leseni za kufanya hayo yanayofanyika huko, lakini wasiishie tu kutoa leseni, waende wakafuatilie. Je, kinachofanyika ni kweli mtu anakwenda kunyooshwa mwili ama anakwenda kufanyiwa na mambo mengine?
Hapo kwenye leseni. Anaitwa happy ending.
Kabisa kabisa.
Unaenda kunyosha mwili lakini unamalizia baadaye.
Lakini unamalizia mambo mengine baadaye. Ni kitu ambacho kwa kweli hakifai.
Nilisikia kauli yako Mheshimiwa Meya, wanasema wanashuka wanateremka kusikostahili.
Kabisa wanateremka kusikostahili. Tunaambiwa
Nikasema nikaanza kuuliza sasa Mheshimiwa Meya amejuaje wanashuka wanateremka kusikostahili? Alipitia siku moja akazuia bwana msishuke huko.
sasa huwezi ukawa meya wa manispaa kama Kinondoni alafu mambo ya mjini uyajui. Yaani utakuwa umepoteza sifa ya kuwa meya wa mjini. Yaani itakuwa sasa labda ni mwenyekiti wa halmashauri ya Tandahimba ama Kakonko ama Buhigwe, lakini upo mjini, ni lazima yanayofanyika mjini uyajue. Ndio maana unakwenda mahala unaambiwa bwana pale mahala kuna kitu fulani, watu wanakwenda wanahadithiana kwamba kuna 1 2 3 4 5 vinaendelea. Ndio maana unaweza ukakaa kweli mahala jioni kaona magari yanaingia ya kila aina na watu wanaingia na kutoka, unajiuliza hapa kuna nini? Kumbe kuna mambo kama hayo yanaendelea. Haya mambo sio mazuri, sio mazuri kabisa. Lazima taifa.
Kama nilivyoona ulivyoila kwenye massage watu wasema Mheshimiwa Meya kwa tuache kwa sababu swala la kiafya ndio inaenda kunyosha mwili.
Afya zinanyoshwa kwa njia nyingi. Afya zinanyoshwa kwa njia nyingi sana. Afya sio mpaka huko. Mimi nachosema tufanye masaji. Lakini kwani hizo masaji zimeanza leo? Kuchuliwa kumeanza leo? Lakini tuchue maeneo ambayo yanastahili kuchuliwa. Tusiende kwenye maeneo ambayo sasa yani unakuwa tunatengeneza vitu vinatengeneza ushawishi mwingine ambao kwa kweli hautengenezi kitu ambacho ni kizuri. Mitaani huko sasa hivi kila mtu anapewa leseni anafungua na anaenda kutafuta watu aina fulani, anamwambia nyinyi ndio mtakuwa mnafanya kazi aina fulani. Kuna watu tu hata kwenye saluni, kuna saluni nyingine huwezi kwenda na mke wako nisindikize. Huwezi. Huwezi, kwa sababu mke wako unaweza kutokea ugomvi pale pale kwenye saluni. Pale pale. Mtu mkarudi nyumbani akasema kumbe ndo wanavyofanya vitu vya namna hii, kwamba sawa anakufanyia scrub, anaingiza vidole kwenye masikio. Sasa ile sio scrub tena, ile ni vurugu. Hii inajaribu kuchomekea. Lakini ni vitu ambavyo mke hawezi kufuatana na kuvumilia kwamba mke wako ambaye bana kuna saluni fulani, umeweka hivi mguu unashangaa mwingine kaisha ushika mguu, kaisha vua socks.
Vipo kuvumilia.
Umeelewa bwana? Sijakwambia uvue socks, lakini hayo ni mambo ambayo yapo. Mnaweza kuwa hatuyasemi lakini kwa kweli yapo.
Na mtu anaweza kujiuliza kama anapitia kwenda kunyosha mwili, mke wake naye akitaka kwenda kunyosha mwili na mwanaume atakubali?
Sasa wewe kama una mimi nimeenda kufanyiwa vile, utamruhusu mke wako aende? Inaweza kuwa ni shida. Ukiona anachelewa unamuuliza inakuwaje? Hiyo saluni ya namna gani? Sasa ni vitu ambavyo wakati mwingine tunatengeneza migogoro. Unajua moja ya usalama wa taifa lako ni kuepusha migogoro ambayo haitakiwi. Sasa kuna migogoro mingine. Mimi nakaaga hapa kama meya. Unaweza kukuta kwenye shughuli ikawa imeenda kuvunja ndoa ya mtu. Shughuli tu. Mke kamwaga mume wake anakwenda kwenye harusi, akachelewa kurudi na ikawa balaa kwenye shughuli za kina mama. Yaani shughuli kazaa shughuli.
Shughuli nyingine na balaa
Juzi nilikuwa kwenye msiba. Kuna diwani wetu mmoja wa zamani wa Mbweni alifariki, anaitwa Mbonde. Shehe akatangaza pale, hapa hakuna matanga. Naomba nitangaze kwa uzito, matanga hakuna. Na akasema ninatangaza hivyo kwa sababu matanga hapa watakaobaki ni ndugu wachache, watu wengine mrudi. Maana tunaweza tukatangaza matanga hapa, watu wengine wakaaga kwao wamelala matanga, kumbe wameenda kulala kwenye shughuli nyingine, kisingizio ni matanga.
matanga.
Nikamuelewa kwamba lazima sasa hivi tuende kwa uwazi na nini na ukweli. Kwa hiyo na sisi, mimi naendelea kusisitiza kweli hayo mambo yanafanyika. Mimi kama meya naambiwa mahala fulani, mahala fulani, mahala fulani bwana kuna shughuli, ukienda pale hutoki. Sasa vitu vya namna hii havitengenezi mazingira mazuri katika jamii yetu.
Kwa hiyo tutegemee Mheshimiwa Meya tukishamalizana haya madango utakuja pia na upande wa massage kuzungukia kule kwa kushtukiza siku moja kwenye massage moja kuangalia hali ilivyo kama leseni na yanayofanyika yanastahili.
Yani wakae wakijua kwamba wengi wamepewa leseni na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Yaani hakuna leseni ambayo haijatoka manispaa. Kwa hiyo siku moja tutaambia tu afisa biashara twende, kuna kelele huwa tunaenda kutembelea mabaa, yanapiga mziki sana.
Tunaambiwa bwana, watu wananchi wanalalamika bwana, mabaa tulali. Tunasema jamani, leo usiku tunataka twende baa fulani. Tunakwenda tunawavamia. Na hawezi kutukatalia kuingia kwa sababu sisi ndo tumewapa leseni. Kwa hiyo na kule sisi tutaingia tu. Sikia bwana, kuna mtu kaingia huko nusu saa hajatoka. Masaa mawili tutavamia. Yaani na wenyewe wakae wakijua tu kwamba wafanye biashara kulingana na maombi ya leseni zao. Lakini ili utimize masharti ya biashara vizuri, ni lazima aliyekupa leseni awe na uhuru wa kuja kukagua. Sasa kwingine tutaenda kukagua tuone leseni ziko valid, na kwingine tutaenda kukagua tuone je, leseni hizi huduma zinazotolewa hapa zinaendana na maombi ama matakwa ya leseni husika.
Ni kunyoshana miili tu au watu?
Ni kunyoshana mimili tu au kuna watu wanateremka mpaka mahala ambapo hapatakiwi. Kwa hiyo nadhani hilo tutalifanyia kazi.
Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Meya, tumezungumza mengi, kama pengine kama kuna jambo unataka kukazia na ulikuwa umelisahau kidogo tumalizie.
Mimi niombe jamii. Hili jambo tumelichokoza, watu wasichukulie kama ni mchezo wa kuigiza. Jamii iamke, shirikiane na serikali. Watu wa kwanza ambao wanatakiwa wawe sehemu ya kukomesha tabia yoyote mbovu ni jamii husika. Jamii ikikemea ushoga, ushoga utaondoka. Ikiwaona mashoga wapo na wakawazomea, wale mashoga kama walikuwa hapa wataendelea kusogea. Ndio maana hapa mjini historia inaonyesha kulikuwa na fisi, lakini wanadamu waliposogea kuishi, fisi walikimbia wakaenda porini. Kwa hiyo na wale wenye matendo mabaya wataondoka, wataona kwamba sisi sio sehemu ya jamii hii. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze kuungana na sisi kukemea yote ambayo nimeyasema. Tulikuwa tunazungumza zamani kuhusu ukimwi, tulikuwa tunazungumza ukimwi kwa uoga, kwa kificho. Lakini leo ukimwi ni jambo ambalo mpaka mtoto shuleni analijua. Anaambiwa ukifanya hivi utapata matatizo haya. Ni moja ya somo kwamba lazima mtoto ajue kuna huu ugonjwa na ajue kujikinga na ajue kujilinda. Tulikuwa tunazungumza hapa habari ya kondom. Ilikutokea mjadala mzito sana katika taifa. Viongozi wa dini walitaka kabisa tusizungumze habari ya kondom, wala waumini wao waliona ni kitu cha haramu kabisa. Lakini mwisho serikali iliendelea kuwaambia, mnataka mkahubirie waumini wagonjwa? Mnataka mkahubirie viti na misala misikitini? Kwa sababu waumini watakufa, mtakosa wa kuwahudumia, mtakosa wa kuwapa neno la kiroho. Acheni wananchi wenu wajikinge ili muendelee kupata waumini, waweze kumwabudu na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Leo hii viongozi wa dini wametuelewa. Elimu, hakuna muumini ambaye hasemi natumia kinga, kwamba umeshindwa kujizuia, tumia kinga. Leo maradhi haya ya ukimwi hayakuchagua. Hakuna familia ya Mtanzania ambayo itasema kwamba shida hii haijaingia kwenye familia yao. Imeshaingia. Kila familia inajua janga la matatizo haya. Tulikuwa tunaona aibu kuzungumza na watoto wetu, lakini tulifika mahala tukasema tuseme, sema na mtu, sema naye.
Usione so sema naye.
Kila mtoto unamwambia kuna ukimwi, kuna hiki, jihadhari. Tunawaambia watoto wetu wa kiume, tunawaambia watoto wetu wa kike na wa kibalehe, tunawapa hizo elimu wasije wakaangamia. Sasa kama tuliweza kuyafanya hayo, hata kwenye hili tusione so kusema, tuseme kwa kinywa kipana. Serikali imekwenda hatua moja nzuri sana. Leo simu ni nyenzo muhimu kwa kila mtu. Hatuwezi kuwakatalia watoto wetu wasiwe na simu. Simu hizi za smartphone wanazitumia kusomea, zina formula zote ziko humu. Leo watoto wetu zamani waliosoma zamani, ulikuwa ukienda shuleni huambiwi mpe mtoto sijui na calculator na hiki na hiki na hiki. Hesabu alitakiwa apige kwa nini? Kwa kichwa. Lakini leo unakwenda shuleni, mtoto anaanza huko high A level, unaambiwa mpe scientific calculator, mnunulie na hiki na hiki na hiki. Ni nyenzo ambayo ni lazima afanye nini? Aitumie. Leo simu hiyo mtoto anataka kugoogle, aangalie masomo, kuuliza jambo fulani, na anauliza kupitia simu. Nunulie simu. Watashindwa kwenda nazo shule, lakini wakirudi nyumbani simu anaitumia kama tool ya kumfanyia kupata majawabu, kujifunzia. Sasa wakati mwingine tulikuwa tunaingia na hofu. Watoto hawa tunaonunulia simu wanakwenda kwenye mitandao ambayo sasa ni mibaya, video za ngono.
Angalia video za ngono.
Serikali imekwenda mbali, imeblock ile site ya ngono.
TCRA.
TCRA wamezuia. Leo mtu hawezi kuchukua simu yake akaenda www.worldsex.com akaona kitu chochote, ile site haifunguki. Kumbe Kama tumeweza kuzuia hii, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Nape, wameweza kulifanya hili.
Sherehe wameweza bwana, Mambo yaonekane kabisa.
Hakuna mtu anaweza kuaccess huo mtandao. Kumbe serikali hii inaweza vile vile ikiamua ikapambana kuzuia mambo mengine likiwemo hili la madanguro. Waungane na meya wa Kinondoni, waungane na madiwani wa Kinondoni kupambana na hili. Na sisi tumeanzisha iwe ajenda ya nchi nzima na waziri aisimamie.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa katika ofisi ya meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Songoro Mnyonge. Tumezungumza masuala mbalimbali, lakini zaidi ni kuhusiana na kampeni ambayo yeye ameanzisha pamoja na viongozi wengine wa manispaa ya Kinondoni kuhusiana na kukomesha ama kutokomeza kabisa madanguro ambayo mpaka sasa wanasema kwa maeneo tu ya Mwananyamala pale Tandale, uwanja wa ofisi pamoja na Msasani yako jumla ya 324 na bado wanaendelea kuangalia na maeneo mengine. Tumezungumza na mambo mengi sana sana. Mimi naitwa Bakari Chijumba.